I greet you all. I greet you all this wonderful night. You can greet me wherever you are. You can greet me. Tuo salimia watu.
Mtu mzima anaenda kupeana maneno kwa refu kidogo.
Beloved people, we thank God very much for this night. Sasa leo nataka tuongee kidogo. Unasikia juzi, wacha kwanza nikae vizuri. Wapendwa, saa hizi dunia ni mbaya. Juzi wiki mbili imeisha. Wiki mbili imeisha, nilikuwa nimeenda nyumbani. Nikienda nyumbani, nikakutana na mzee mwingine huko wa kwetu huko. Mzee tuliongea na yeye kama mimi bado niko hii Nairobi. Nikamuuliza unaendelea aje, tunaongea kwa simu. Akaniambia naendelea vizuri, lakini yale yaliyonipata ni kwamba nilipata mama tukaanza kuishi. Unajua ni mzee. Sasa sijui ni mama ama kalikuwa kasichana, kaniambia ati sasa kitu ilifanyika. Kitu ilifanyika ni kwamba huyu mama alikuwa ako positive. Sasa saa hizi mimi nameza madawa. Wakati nilienda juzi nyumbani nikamwambia dunia ni mbaya. Ukitaka kuoa kwanza watu waende wapimwe. Wewe unaanza aje tu kuishi tu na mtu mjui? Ati oh, huyu mtu nililetewa. Wapendwa, vitu za bure jichunge naye. Usipende tu vitu za bure, unapatiwa tu alafu wewe unachukua tu unaanza kutumia. Kumbe unachimba kaburi yako mwenyewe na hujui. Sasa mzee saa hizi anameza madawa. Na watu pia wengine sasa, ati mtu ameona sasa maisha ni imekuwa ngumu. Akaona sasa kitu yenye anafanya sasa kazi yake ni kuvuta bangi, kukunywa pombe, kushinda kwa baa. Ati sasa kuna mawazo imekusonga, maisha imekuwa ngumu, umeamua sasa wewe ukuwe tu mlevi. Yaani wewe uamke tu asubuhi unashinda tu ukikunywa pombe, asubuhi unakunywa pombe, tena unakunywa pombe, saa 7 tena unarudi unakunywa pombe, usiku tena unakunywa pombe. Unachimba kaburi yako wewe mwenyewe. Pombe inaua watu, inapeleka watu hell. Wapendwa, wacha niwaambie leo, maisha ikikuwa ngumu, omba ukuwe mwaminifu kwa Mungu, atakusaidia. Pombe haiwezi kukutolea mashida zako, bangi haiwezi kukusaidia, sigara haiwezi kukutolea mashida zako. Mungu tu ndiye anaweza kukusaidia. Tusalimiane wapendwa. Mungu ako na uwezo wa kukutolea mashida zako zote akusaidie. Wewe wachana na pombe na bangi, unakosea Mungu sana, na pia unaweka maisha yako katika hali ya hatari. Sijawahi ona pombe ikisuluhisha kitu yoyote. Inafanya tu mtu nakuwa tu wazimu na bangi. Ukiona wanadamu unaona mtu ni mnyama, ndio unaona watu wengine wamedunga wengine visu, amefanya vitu za ajabu ajabu. Hata wakati anakuwa soba akiambiwa kitu yenye alikuwa anafanya, hata yeye mwenyewe anajuta. Anashangaa, mimi ndio nilifanya hii mambo. Basi sasa tukiendelea mbele, kwa wale wote ambao wanataka waoe na waoleke ama waolewe, Mimi nashindwa sana na watu. Kuna watu ati hao wanatafuta pesa, wanatafuta watu wenye wako stable. Yeye anataka kukula, hataki mtu maskini, hataki soja, hataki watchman, anataka university graduate. Basi utapata kitu yenye unataka. Na usifikirie ati sasa ati sasa ndio utaishi maisha mazuri ukipata mtu aligraduate. Unaweza olewa tu, unaweza oleka ama uolewe tu na mtu tu na kumbe umejiingiza tu kwa mashida. Hata pesa huwa inaisha. Hata mtu usifikirie ati sasa ndoa tu sasa ni masomo. Hiyo haisaidii. Kuna watu walianza vizuri, maisha ikakuwa mzuri, alafu kila kitu ikaisha. Sasa saa hizo unafikiria sasa unakula education ama sasa una survive aje? Kwa sababu uliona tu ati wewe, mimi siwezi tu kuendea tu mtu, mimi siwezi tu kubali tu mtu tu hohehahe anioe. Mtu tu mwenye ati hana mbele wala nyuma, ati wale watu wenye wamesoma ndio wako mbele na wako na mbele na nyuma. Shetani anadanganya watu. Shetani anadanganya watu. Ati watu wanafikiria ati kuishi maisha mazuri ni wale tu wenye wamesoma. Sasa saa hizi wako na pesa, wanafanya kazi kubwa kubwa, au ni mainjinia, wako na pesa, wako na magari, hata sasa hao ndio unataka wakuoe. Wewe hujui hata mali huwa inaisha. Sasa akikuoa alafu after mmeanza kuishi, miezi kichache imeisha, kila kitu imeisha. Si utatoroka kwa sababu wewe ulifuata pesa. True love is not based on money, on the material things of this earth. True love is found in pain, in distress. True love, nasema upendo wa kweli inapatikana kwa umaskini, kwa raha, kwa shida, kwa magonjwa. Sasa watu siku hizi wananishangaza sana. Hey. Penda tu mtu, si ati unampenda kwa sababu ya pesa. Pesa huwa inaisha, raha inaisha. Wapendwa, wacha niwaambie siku ya leo. Mimi mkiniona hivi, nimeona watu wenye walianza tu vizuri. Pesa iko tu kwa wingi, kila kitu inaendelea vizuri, maisha ni mzuri, unakula kitu yenye unataka, unakunywa kitu yenye unataka, maisha ni raha, alafu ikaenda ikaisha yote. Sasa ndio watu wanaanza kuteseka kwa sababu wewe uliona pesa ukafuata pesa, sasa pesa imeisha, ndoa imesambaratika, hakuna amani, watu wanagombana, wanatuangana kwa nyumba. Ati ulikuwa unatafuta watu wenye wanajiweza. Ni vizuri tu pia, lakini ujue kila hizi vitu huwa zinaisha. Na wale ambao wanadanganya watu, watu wakuwe tu wanasema ukweli. Ati unataka kuoa na ukora na ujanja na ujambazi. Watu wanadanganya hii Nairobi. Kuna watu wanafanya kazi, pengine wanafanya huko Dandora dam site. Huko Dandora dam site. Na anadanganya tu msichana wenyewe ati sijui yeye ni mechanic, sijui yeye ni engineer, sijui ni nini. Wakati wanaanza kuishi ndio sasa kwa vitu kwa ground vitu ziko tofauti, different. Alafu kila kitu inasambaratika. Kijana ya wenyewe anabaki na mawazo, anaanza kujiwaza kila siku. Na wewe ndio ulifanya makosa, si ungesema tu kweli wewe unafanyanga huko dam site, wewe unafanya Dandora dam site. Si hata mimi sahii mnaniona sahii mahali nafanya kazi, nimevaa mpaka uniform. Mimi siwezi danganya msichana wenyewe.
Mtu mwenye atanipenda anipende tu jinsi nilivyo. Siwezi kudanganya mtu ati mimi niko na pesa mingi, mimi ni engineer Nairobi, sijui mimi niko na mimi ndio supervisor, sijui nasimamia watu kazi sijui wapi, ati niko na kampuni, mimi ndio manager, mimi ndio managing director. Hey. Shetani anadanganya watu, alafu nafikiri unajisaidia, kumbe unajiletea mashida. Badala tu mbie tu mtu hii Nairobi hivi ndio tunaishi. Sisi ni ma watchman, sisi ni masoja. Siwezi mimi kujiingiza kwa mashida. Hata saa hizi mimi nikitaka kuoa mtu, msichana wenyewe ananiuliza nafanya kazi gani, mimi si ni watchman. Akitaka, akinipenda, kama hataki ni sawa, Mungu ataleta mwenye atanipenda jinsi nilivyo. Mimi siwezi kudanganya mtu. Na ndio nawaambia siku ya leo, mkuwe watu wenye wanasema ukweli, na utaishi maisha mazuri. Utaishi maisha mzuri sana. Uongo haisaidii. Uongo ni kujiletea mashida yenye utashindwa kutatua. Uongo haisaidii. Usiku ya leo, mahali popote mlipo wapendwa, Mungu ako na uwezo wa kusaidia kila mmoja. Usifikirie ati sasa tunataka kuoa na shortcut. Kuna wale wenye wanasema sasa wacha nikupee mimba ndio sasa hii mambo ikuwe rahisi. Ehe, unajiongezea mashida. Ati sasa mimi naona hii kitu ni ngumu, sina mahari. Sasa we kuja tu tuanze tu kuishi. Mimi ni maskini, sina chochote. Na Mungu ako na uwezo wa kukusaidia. Kwa nini usiende kwa kina msichana uambie wazazi wao, mimi ndio hii ndio niko nayo, chukua 10,000 yako, 5,000 yako. Enda kwa msichana waambie, mimi sina pesa mingi sana, lakini nimependa huyu msichana wenu, nataka tuanze maisha. Ati hiyo ndio unaona ni ngumu, mnaanza tu kuishi tu Nairobi legally. Alafu sasa wakati mnapatwa na mashida mnaanza aje? Kwa kina msichana wao wanajua ati msichana wetu alienda kazi Nairobi. Na kwa kina kijana wanajua kijana wetu alienda kazi Nairobi. Kumbe watu wanaishi pamoja na hakuna mtu mwenye anajua. Sasa msichana wenyewe akianza kugonjeka kwako, mimi siombei mtu mabaya, lakini hii dunia kuna mashida. Sasa utaanza aje kuitisha msaada? Sisi tunajua wewe ni single, kumbe you are married illegally. Hey, hey. Sasa utaanza aje? Msichana amegonjeka kwako na wewe ndio huyo, hata hauna mbele wala nyuma, huna pesa. Unaanza aje? Mungu ako na uwezo wa kusaidia kila mtu. Wewe tu kuwe mwaminifu, uache ukora, uache ujambazi, uache ujanja, kuwa mkweli, kuwa mwaminifu, wacha dhambi, wacha uovu hii yenye inafanyika hii Nairobi, inafanyika Mombasa. Watu wameamua tu kukuwa wakatili na wameamua kumdhihaki Mungu. Na unajua Mungu anakupea tu nafasi ubadilike, lakini wewe unaona ni sasa ni wakati wa kuponda raha. Ni wakati wa kuponda raha, kukunywa pombe, kuvuta bangi, kukula marijuana. Wapendwa, wacha niwaambie, mimi nimeona watu wengi wenye walikufa na saizi hata wangekuwa bado wanaishi, kwa sababu tu ya hii pombe. Mtu amekunywa alafu akishamaliza anakuwa na fujo, anapigana na watu, anafanya vituko, sarakasi.
Na hii dunia haina huruma. Unageuka sasa, wewe ni mwizi, umeshavuta bangi, sasa unangojea watu kwa barabara na visu. Watu wengi sana wameuliwa hata hii Nairobi. Pendwa, tusalimiane, salimiane. Good night. See you again tomorrow or another day when the Lord shall allow us to meet again. Unajua mimi huwa nawapenda sana, lakini kuna watu sasa hata ukiwasaidia au wanaona sasa, wanaona tunawaingilia. Sasa wana create enmity ati oh, huyo mtu huyo kijana huyo anatuonea sana, huyo ndugu anatuonea sana. Mimi hakuna mtu namuona, nawasaidia. Unajua mimi nimetembea hii Kenya na nimekutana na watu wengi, nimeishi, nimeona watu, nimekutana na kila aina ya watu hii dunia. Niko na experience. Nimeishi Mombasa, nimeishi Kisumu, nimeishi Nairobi hii saa hizi nimekaa hapa, nimeishi Kajiado, nimeishi Bomet, nimeishi huko kwetu Siaya, nimeishi Kisumu, nimeishi Nakuru, nimeishi Naivasha. Sasa hakuna kitu yenye mimi sijawahi ona hii dunia. Nimeona watu wakiuliwa tu, wezi wanauliwa, nikiona tu. Nimeona watu wakikufa tu kwa sababu ya raha ya hii dunia na kupenda pesa. Hata kuna, wacha niwaambie, kuna mtu alikuwa very good friend of mine, tulisoma na yeye, na ni mtu alikuwa na kiherehere na akakufa tu juu ya kupenda pesa. Wewe saizi ati sasa unaona lori ya mafuta imeanguka kwako karibu na kwenu, wewe unaona tu pesa mbele yako. Na driver wa lori anatoka hapo anawaambia nyinyi mtoke hapa, si waliungua wakaisha hivyo. Yaani kuna watu, na ni mtu tu nilisoma na yeye na alikuwa kiherehere, hata class hawezi kaa atulie. Naona sasa saizi hayuko, alipotea 2021, lori ya mafuta imeanguka kwao, karibu na kwao. Sasa kaona hii ni pesa, hii ni pesa, siwezi wacha. Wacha kupenda pesa, utakufa haraka. Na nikiwaambia sasa leo, saa hizi ndio wakati wa watu kuokoka, wawache dhambi. Mimi wakati nilikuwa nasoma, nilikuwa naambia watu wapende Mungu, wawache raha ya hii dunia. Hii raha ni ya muda mfupi sana, isaidii watu. Na ujue pia wewe ujue siku gani utaondoka hii dunia. Na wewe ukitoka hii dunia ukufe kama wewe ni mtenda dhambi, ulikuwa unachukia Mungu, shetani atakupokea jehanamu kwa shangwe. Mashetani watakupokea jehanamu kwa shangwe. Najua watu walikuwa wanasema, oh, tunataka tuponde raha, wanasema ati tutaokoka kama sisi ni wazee. Na mimi tangu nimalize shule hadi leo, wacha niwaambie, kufikia leo watu wengi wenye nilisoma nao walishakufa, hawako tena. Na ndio hao watu walikuwa wanasema ati oh, sisi tunataka tuponde raha, maisha bado ni mzuri, sisi bado ni vijana, tunataka tukule raha, tutaokoka kama tumeshakuwa wazee. Na saizi hawako, na walikufa kama wao ni watenda dhambi, walimkataa Mungu. Sasa pia wewe leo unakaa tu ati oh, maisha bado ni raha, bado niko na pesa, nitaokoka wakati nimekuwa maskini. Hakuna mtu mwenye anajua ya kesho. You need to be ready for your death, kwa sababu where a tree falls, whether to the right or to the left, north or to the south, there it will lie forever. You cannot change your destiny after your death. Hakuna watu wenye wanaweza kuokoka wakati wamekufa. Ukishakufa ni mambo yako ni hivyo. Kama ulikuwa mtu ulimchukia Mungu, ulikataa kuokoka, unaenda kuangamia jehanamu. Na huko maisha si raha. Ninawaambia hivi, kufikia leo one, wacha sasa niwaambie ukweli. Kufikia leo wale wote wenye nilisoma nao wenye wamelala, kuna mwingine alikuwa anaitwa Saddam, mwingine anaitwa Ayubu. Huyu mwenye anaitwa Ayubu alilala akafunga mlango, hiyo siku ingine asubuhi hakuamka. Na wewe unalalanga tu kila siku unaamka na unaona tu ni kawaida tu. Unaamka tu kama umeenda kuvuta bangi zako, unaamka tu kama umeenda kulewa. Mwingine alikuwa anaitwa Enoch, huyo pia alienda. Mwingine alikuwa anaitwa nani? Wacha nikumbuke jina. Huyo pia aligonjeka akaenda. Mwingine pia aligonjeka akaenda, hao ni 5. Sasa watu wananishangaza, wanaona tu hii maisha ya dunia ni raha tu. Oh, tukunywe, tukule, tuponde raha, upea wasichana wenyewe mimba, ufanye kila aina ya uovu. Mpendwa, maisha hii dunia ni fupi sana. Kitu tu inaweza kutusaidia hii dunia ni watu waokoke, wawache dhambi. Watu waokoke, wawache dhambi, waende kanisani, wamfuate Yesu. Ni Mungu tu atakusaidia. Hii dunia hakuna kitu mzuri. Ona sasa wakati kifo imekuja. Kifo huwa haichagui ati sasa inachagua maskini peke yao. Ikikuja haitachagua ati oh, wewe uko na pesa mingi, kuna magari, kuna nyumba mzuri. Inafagia kila mtu. Hizi vitu sasa zinakuwa useless kwako. Unapelekwa 6 feet under the soil. Kitu tu inaweza kusaidia mtu ni kumfuata Yesu, kumfuata Mungu, si mali ya hii dunia. Hizi ni vitu zinaisha.